Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd. Twafurahi tena baada ya likizo fupi tuweze kupatana tena katika hizi classes zetu za Mandhry Motivation. Alhamdulillah, kawaida watu wasema mwisho wa khitamuhu misk, mwisho wake ndo mzuri. Twapenda pia mwanzo uwe mzuri. Naona kidogo hudhur bado wako njiani wingi, ni katika ile bado kujivutavuta katika likizo, lakini inshallah tutawaomba katika part of motivation ni kwamba wale ambao wanakuwa motivated waje mapema. Kwa hivyo nyinyi mmeonesha mfano mzuri kwa wenzenu, na inshallah kila mtu atakuwa na moyo huo huo kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Bila kutoilisha, tutaanza hafla yetu na tutaanza classes zetu za motivation kwa ufunguzi wa Qur'an, na ambao tutasomewa na ndugu yetu hapa Talib Al-Akh Talib. Na yote hii ni kutaka kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala tutilie baraka na tawfiq, na huo ndio mwanzo mwema inshallah. Falyatafadhal mashkuran maajura.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ختامه مسك، وفي ذلك فليتنافس المتنافسون. ومزاجه من تسنيم. عينا يشرب بها المقربون. إن الذين أجرموا كانوا من الذين آمنوا يضحكون. وإذا مروا بهم يتغامزون. وإذا انقلبوا إلى أهلهم انقلبوا فكهين. وإذا رأوهم قالوا إن هؤلاء لضالون وما أرسلوا عليهم حافظين. فاليوم الذين آمنوا من الكفار يضحكون على الأرائك ينظرون. هل ثوب الكفار ما كانوا يفعلون. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu alazim. Shukran al-akh Talib kwa kisomo chako cha Qur'an. Kama tulivyotangaziwa, mada ya leo ambayo kwamba itakuwa yafanywa na chairman mwenyewe Ustadh Babu Ali Mandhry, ambaye kwamba tutamuita Motivator 001. Yeye ndo number 1 yani kumotivate hapo. Kwa hivyo inshallah tutamkaribisha, na wala mtu akaribishwi kwake, lakini tutamkaribisha kwa sababu ya furaha ya kuweza kupatana tena katika kikao kama hiki. Topic yenyewe ni topic ya freedom, freedom to choose. Freedom to choose. Hii topic ni topic muhimu sana. Kama alivyosema Abu Shuraim alipokuwa yutangaza baada salatul Jumaa kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupatia njia mbili. Inna hadainahu sabil, imma shakiran wa imma kafura. Mtu achague katika njia mbili. You have a choice. You have a choice to choose. Ima utakuwa ni a motivated individual ama utakuwa a procrastinating individual. Mtu ambaye kwamba hayuko motivated ni mtu ambaye kwamba ni procrastinator. Kwa hivyo bila kutoilisha, na kwa sababu ya wakati na kuna shughuli nyingi ambazo pia Ustadh Babu Ali na engineer wetu hapo Ibrahim Wote wana shughuli ambazo wataka kuzifuatilizia, kuna harusi na leo pia ndio mwanzo, hatutotaka mambo yawe marefu inshallah. Bila mengi inshallah, Ustadh Babu Ali, ningepiga hiya wia, lakini tutakuatia mwenyewe tu kila kitu.
Hiyo ya Subhanallah.
Subhanallah.
Sallu ala nabi.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa sallallahu ala sayyidina wa habibina Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Ama wa kushukuriwa ni Mwenyezi Mungu kuweza kutukutanisha katika kikao tena, ambapo ni vikao vyenye kuleta natija kubwa sana kwa jamii yetu. Vikao hivi vimesababisha misikiti kadhaa kutaka kuanzisha mifumo kama hii ya kuwahami watoto wetu. Tayari katika mwezi wa Ramadhani tulikuwako na mewa Sheikh Salim yuko hapa. Hili jambo limewatia moyo mpaka ikabidi watuite katika mishauri yao kwa sababu ya maendeleo ya klasi kama hizi. Pakistan vile vile msikiti wao vile wataka anzisha mifumo kama hino, ambapo mifumo ya kuwalea watoto wetu. Kitu kilichosababisha hino klasi yetu kufana, it's not a man one show, one man show. Maratibu, mimi kila siku wanazungumza, mumepele a very big role katika kuihami hino klasi na kuwahami watoto wetu. Mumeonesha mfano ambao ni mfano wa kuigwa mahali pakubwa sana. Vijana vile vile mume attract so many speakers. Vijana mumekuwa na mwamko mkubwa sana, ambapo mwamko huno vijana wa mitaa mengine hivi sasa waiga, wataka kuwa kama mulivyo nyinyi. Hino ni neema kubwa sana Mwenyezi Mungu kututilia taufiki katika jambo kama hili. Tuna so many speakers hivi sasa wako katika pipeline, wataka kuja hapa ili kuja kuwahamasisha watoto wetu, na si lengine ni kuwa wazezi maratibu kama nyinyi mumewasababisha na kuwa attract hawa maspeakers kuja kuweza kuwahami watoto wetu. Twatoka katika mwezi ambao rabiha fihi man rabiha wa khasira fihi man khasira. Wale walotukua nafasi wakavuna katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, hakika wamefaulu pakubwa sana. Katika kufaulu kule kuweza kuingia katika vipindi vyote vya swala, ikawa vijana maonekana misikitini, hilo imeleta athari kubwa, manake mumeingia katika insurance. Mwenyezi Mungu asema inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Ile ni insurance, swala inakuzuia wewe na mambo machafu. Ikiwa swala utadumu nayo, utaswali swala kwa wakati wake, Sikwambii tena ni mwezi wa Ramadhani. Kwa hivyo vijana pale mumefaulu, na insha Allah mwezi wa Ramadhani umekwisha, lakini ibada ile iko vile vile. Kitu cha pili ni kitabu cha Mwenyezi Mungu kukihami. Yasema, innal ladhina yatluna kitaba Allahi wa aqamu salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan yarjuna tijaratan lan tabur. Mwenyezi Mungu akatanguliza mwanzo yatluna kitaba Allah, wale ambayo kitabu cha Mwenyezi Mungu kinawashughulisha, ataka kujua, ataka kusoma muna nini ndani ya kitabu cha Mwenyezi Mungu, basi yale mengine yakatanguliza. Hawa wameingia katika biashara ambayo biashara isokuwa na hasara. Kuna vijana hapa walikuwa wakisoma Qurani hitima mbili kwa siku ya somo ndani ya msikiti huno. Hino ni jambo la kutia moyo mkubwa sana. Sasa nikitoka katika mwezi wa Ramadhani naingia katika topic yetu, topic ambayo tayari Jamali ashaanza kuizungumza, the freedom to choose. Uhuru wa kutagua wewe wataka nini kijana. Mimi mmeamua nataka kuwa mtu wa aina gani. Huno ni uhuru ambao Mwenyezi Mungu ametupa sisi. Wewe udecide what kind of a person you want to be. Wewe unaamua. Leo ndio tutafafari uhuru huno uko kivipi wewe uweze kutagua, na una nguvu gani wewe waweza kutukua nafasi hino ukawa wewe waweza kutagua wataka kuwa mtu aina gani. Kuna koti ile mara nyingi huwa naizungumza mimi, koti ya Eckhart Tolle yasema, we are here to enable the divine purpose of the universe to unfold. That is how important we are. Vijana, nataka tuirudie hino pamoja, halafu tuifafanue ina maana gani hino koti ya huyu ambaye he is not even a Muslim. Turudie. We are here to enable the divine purpose of the universe to unfold.
To enable
the divine purpose of the universe to unfold. That is how important we are.
That is how important we are.
Tuko hapa sisi kutimiza malengo ambayo Mwenyezi Mungu ametupangia, ambapo hata shuka malaika isipokuwa atakutumia wewe, atakutumia na mimi, au atatumia mmoja wetu yoyote katika sisi. Divine purpose of the universe, it wants to unfold through you and me. Sasa tuone hapa kuna element ya kutagua wewe bataka katika hino divine purpose. Kuna element wewe watakatagua uwe ni mtu aina gani, wewe uweze kuyatimiza malengo yale Mwenyezi Mungu aliyoyaweka ili yaweze kutimia katika hii dunia. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yaqulu tabaraka wa ta'ala fi kitabihi al-aziz, Mwenyezi Mungu alotukuka aeleza katika kitabu chake kitukufu asema, man kana yuridu hartha al-akhirata nazid lahu fi harthihi wa man kana yuridu hartha ad-dunya nu'tihi minha Wama lahu fil akhirati min nasib. Yoyote aloamua ataka mazao ya akhira, asema mimi nitamzidishia katika mazao yale. Freedom to choose. Mwenyezi Mungu anakupa nafasi utague. Waman kana yuridu hartha dunya, na yule atakaye mazao ya dunia, nutihi minha, pia vile vile mimi nitampa. Lakini wama lahu fil akhirati min nasibu, huyu aloamua ataka ya dunia peke yake, basi akhira hana kitu yeye atapata. Lakini among us ni wale waliosema rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Sisi twataka both, twataka ya dunia na twataka ya akhira. Kwa hivyo nikianza session yetu leo, nataka kuwafahamisha vijana, nikijitukua mimi mwenyewe pia ni mwenye kutukua wasia huno vile vile, ya kuwa mimi na wewe ni tawa ambayo iko very powerful. Connection yake ni kubwa kuliko any tower ambayo wewe utaifikiria. Basi wewe na mimi ni tower ambayo iko very powerful. Katika tower hii Mwenyezi Mungu asema ndani ya Qur'ani, kwa nini wewe ukawa ni most powerful tower? Wewe utakalo wewe Mwenyezi Mungu atakupa. Asema walaqad khalaqna al-insana, mimi nimemuumba binadamu, wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu, mimi najua kitu gani kinamtia dhiki yeye, kitu gani kinampa anxiety, kitu gani kinamfanya akaba na wasiwasi, kwa sababu ya kujua mimi. Wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil waridi, kwa sababu mimi niko ndani yako wewe na mimi kuliko huno mzi, hino shingo yako, hino mshipa huno wa pumzi. Basi mimi Mwenyezi Mungu asema niko karibu sana na wewe kuliko huno mzi wako wa nini. What does that mean? Wewe una spirit, uko na spirit, wewe ni conscious, wewe ni pumzi zake Mwenyezi Mungu. Wewe lolote wewe ambalo wewe walitaka, basi wewe una energy ya kulivuta lile jambo. You are so powerful. Wewe lolote ambalo wewe walitaka, basi liko karibu sana wewe kulipata. Kwa hivyo kuna vitu ambavyo leo nitavizungumza, vijana muwe na makini sana, kwa kuwa wewe ndiyo programa wa maisha yako. Viumbe vyake Mwenyezi Mungu hapa niko navyo. Hili ni embe, hichi chengine ni kitunguu hichi. Hivi vishakuwa programmed, haviwezi embe akatagua akawa kitunguu, haiwezekani. Lakini wewe binadamu, you have a choice to choose. Wewe wataka kuwa mtu wa aina gani? Wewe uko na energy ambayo ukidecide vile utakavyo wewe utakuwa. Sasa this energy mimi nataka kuifafanua leo, uone wewe Mwenyezi Mungu asema nini? Wa atakum min kulli ma sa'altumuhu, mimi nitakupa wewe kila utakachoniuliza wewe, mimi I will provide you Of the energy ambayo uko nayo wewe, ukaitisha kitu chochote kitakuja. Sasa nangia sehemu ya kwanza, nishawaambia these are programmed, hazina hila yoyote au uamuzi wowote isipokuwa embe ukipanda litakuwa embe, kitunguu kitakuwa kitunguu. Wewe vadecide wataka kuwa mtu aina gani. Now let us illustrate ile energy ambayo uko nayo. Hebu tuzeni makini na mfano mimi nataka kuwaonesha hapa. Energy hino ambacho cha karibu kabisa wewe waweza kukikomandi kile kitu kikaja kikafanya vile utakavyo wewe. Mimi nimekuja na uzi hapa na chuma, nitafanya kitu hapa, utaona kama matezo ya uganga, lakini utatambua leo wewe energy ambayo uko nayo, utakavyoikiambia kitu chochote, basi kitu kile kitakuja kwa sababu ya energy, sababu ya uweza wako wewe, connection na Mwenyezi Mungu. Luqman amwambia mtoto wake, amwambia ya bunayya in taqu mithqala habati min khardali fatakun fi sakhrati au fi samawati au fi al-ardi ya'ti biha Allah inna Allaha latifun khabir. Amwambia mtoto wake, ewe mwanangu, lolote utakalolitaka liwe ni ndogo kama tembe ya khardali. Khardali inashinda tembe ya mtama, ni ndogo sana, mustard seed. Iwe ndani ya jangwa au iwe mbinguni au iwe kwenye ardhi, Mwenyezi Mungu ataileta. Why? Kwa sababu of the energy ambayo uko nayo wewe. Energy ile utakapoitumia positively, utaona inakuletea kitu kile ambacho wewe wataka. Haya, angalieni leo mfano huu nitakuwa nao mimi hapa. Tuzeni makini sana, mutizame, utaona kama ni matezo ya uganga, lakini ni kitu ambacho hata wewe nikija nikikusimamisha hapa utafanya vile nitakavyofanya mimi. Mimi energy yangu hilo pia, hizi screw zina energy. Mimi nitazungumza nazo hizi hapa na utaona vile zitakavyofanya. Tuweni na makini, uone tukitoka hapa, huno mfano tutautumia kwa njia gani. Tizameni sasa kwa makini. Huno mkono wangu lazima uwe very stiff. Huno mkono usiwe wateza, kila ukiwa umetulia zaidi ndio huu mfano utakuwa uko live zaidi. Nitaiambia hii no screw mimi hii, utaona vile itakavyosikia yale ambayo mimi nitaiambia hii. Sasa tuanze. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sasa nazungumza na screw. Nenda kulia, left right, left right, speed up, left right. Angalia mkono wangu ulivyo stiff, eh? Left right, ongeza speed, speed up, speed up, slow down now. Anza ku slow down, stop. Aya, sasa start going round, go round, anza kuzunguka, go round, Speed up. Speed. Unaona mkono wangu mimi? Si upeleki kwa mkono, ienda wenyewe hii. It's taking my command. Speed up. Slow down. Forward and backward now. Forward and backward. Forward and backward. Speed. Speed up. Speed up. Slow down. Left and right now. Left and right. Left and right. Speed. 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 Slow down. Slow down. Sasa hino na yoyote aweza kuja hapa, hakuna magic yoyote. Ukiwa nayo wewe funga nyumbani na wewe jaribu, enda kaoneshe watoto skuli zako. Sasa ina maana gani hii? Kuna hadithi isemayo ana inda dhanna abdi, anifikiria atakavyo. Mimi niko ndani, Mwenyezi Mungu asema niko ndani ya dhana ya mja wangu, aamue chochote atakachokiambia yeye aseme tu. Wewe ndani, hili ndilo jambo la karibu kabisa. Sasa wajiambia nini ndani wewe, ndilo hilo ambalo wewe litakomandi kama hino skuruu. Kila ambacho wewe wajiambia mimi I'm not capable, the universe, dunia itapanga, itajiassemble kuleta lile ambalo wewe waliona huliwezi. Atakuja rafiki, atakuvunda moyo, atakuja mtu akwambie hili ni gumu, kwa sababu wewe uamuzi wako ulivyoamua ndani, kila kitu kitakuja kifuate kwa fikra yako. Hino ni mfano ambao uko very very powerful. Sasa wewe utaitumia akili yako positively au negatively. Hino naiambia simama, inasimama. Naambia zunguka, inazunguka bila kutingisha mkono, na kila mkono ukiwa umetulia zaidi, hino inakuwa na power zaidi. Fikra yako kuna siku yaweza kukujia ukamkumbuka fulani, mara ukimtoka msikitini ukamuona. Is that a coincidence? No, it is not a coincidence. Yule mtu wewe ulimuitisha wewe, ile energy ambayo wewe utakuwa nayo wakati ule ndio ile energy ambayo inafanya kazi kutekeleza yale ambayo wewe wataka. Wa atakum min kulli ma saaltumuhu, mimi nitakupa kila kitu ambacho wewe wataka. Sasa kuna sehemu moja ambapo Mwenyezi Mungu asema ndani ya Qur'ani, man kana yuridu al-izzata falillahi al-izzatu jamia ilayhi yas'adu al-kalimu at-tayyib wal 'amalu as-salihu yarfa'u.
Asema yoyote anayetaka utukufu, yoyote anayetaka jambo lolote liwe zuri, umeamua wataka kutukua medicine uwe daktari, umeamua wewe wataka kuwa mtu pilot. Kwa hivyo kuna condition Mwenyezi Mungu yote atakupa wewe, lakini kwake yeye wapokelewa maneno mazuri na amali njema ndio yapandisha, yarufaisha yale ambayo wewe wataka ukapata. Sasa katika kutaka jambo lako wewe umeamua wewe wataka kuwa daktari, wewe umeamua you want to be the top businessman coast nzima. Sasa wewe ile voltage ambayo uko nayo kufika daktari lazima uwe na 1000 voltage. Wewe una only 50 voltage. Sasa katika kulifikiria jambo lile, ili wewe ukisema uliambie kama nilivyozungumza na hii lile jambo liwe, basi you need to work on yourself. Okay, sasa tutajaribu kuitumia time ambapo at least iwe itanufaisha ule wakati ambao tuko nao. Wajiambia nini wewe? Hino ndio ugonjwa wetu mkubwa, ambapo wewe watakafika mahali wataka kupanda juu kabisa, uwe mtu ambao wakuja kutambulika, wataka kutukua medicine miaka 7 wewe usome. What are you telling yourself? Wajiambia nini ndani wewe? Una tabia ya kuvundika moyo, una tabia wajiambia hili somo ni gumu, hawa walimu mimi hawanipendi. Yale yote yakataza malengo yako kule usifike. Hakuna sababu nyingine, wewe you are the programmer, wewe ndio ambaye program unayo wewe. Wewe wajiambia kule ni kugumu, voltage yako ni 50 tu. You need to work on yourself. Kufikisha kwa daktari voltage lazima ifike 1000. Kuna mambo mawili hapa sasa ya kuikuza voltage yako. Ya kwanza, wewe, what is your relationship wewe na Mungu wako? Hapa kuna kitu ambacho wewe uwe utakileta ku increase your voltage. Wadhkurullaha kathiran la'allakum tuflihun. Lazima uwe una dhikri wewe, wataja sana, waleta sana dhikri wewe, voltage yako ipande ili uweze kuja kufaulu. Wewe uko mbali na Mwenyezi Mungu, wewe matendo yako hayamridhishi Mwenyezi Mungu, voltage yako haiwezi kupanda. Utakuta wewe ukifika saa ya kustadi wewe wasinzia, mwenzako deskmate wako yuwakesha, wewe ukifika nyumbani ushachoka, kwa sababu zile sababu za kupandisha voltage yako wewe huzitumii zile, ukatumia wakati ule ambapo ndipo wadhkurullaha kathira, wewe uwe utamtaja Mwenyezi Mungu sana, la'allakum tuflihuni, ili upate kufaulu.
Hili ni la kwanza ambapo wewe iwe relationship yako na Mwenyezi Mungu, swala zako ziko vipi wewe, waswali kwa wakati wake, pale inapandisha zile voltage, pale utakako wewe utafika. Wakuta mwenzako kila fanyalo lawa, kila atakalo linamsogelea, kwa sababu waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Kitu ucha Mungu, what is your relationship wewe na Mungu wako? Kuweza wewe watakuiamrisha hino, utaliamrisha lolote wewe ulitakalo, wewe litakuja kwako. Wa atakum min kulli ma saaltumuh, nitakupa kila ambalo wewe walitaka. Wa in tauddu ni'matallahi la tuhsuha, huwezi kuzihesabu neema za Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kitu chengine ambacho kitakufanya wewe usifike pale ni self doubt. Wewe wasoma, wewe wajiendeleza, lakini una shaka, haya nifanyayo mimi ni kweli nitafaulu? Hili somo bwana naliona gumu. Self doubt. La pili, wewe kukata tamaa. Una tabia ya kukata tamaa sana. Likija jambo lolote zito, wewe tayari wa withdraw, waona hutaweza tena, hakuna mahali utafikiria wewe. Hata ukajiambia mimi nitafaulu, lakini zile conditions za wewe ufaulu, wewe uko mbali nazo. Una tabia sana kukata tamaa, na hino ndio ugonjwa wetu. Ukiona zito lolote, wewe una tabia ya kukata tamaa. La tatu, you don't persist. Kuna kitu chaitwa persistence. Persistence manake ni kuwa kila ukifanya jambo wewe halivi, wewe persist, basema lazima liwe. Sasa pale mara nyingi ndio sisi twafeli, hatuwezi kujiendeleza kwa sababu wewe ukianguka mara moja, waona barabara ishafungwa kwako. Sisi tulipokuwa tuanza biashara Malindi, nilipawa responsibility kubwa sana. When I was only, nafikiri nilikuwa kama si miaka 20, miaka 21. Katika ile responsibility ndopawa, ilikuwa ni biashara kubwa sana. Yule bosi wangu kwa uchache, ile ukubwa wa ile kazi, naambiwa waanza wewe, basi nakupa lori 5 hizi, anzia kazi wewe, 5 lorries, na ni wholesale business, na mimi ndio naianzisha ile. Hakuna chochote, hakuna rasa, naambiwa na pesa hizi, anzisha kazi. Hino pick up wewe utakwenda Mombasa, ukirudi wanunua mizigo, malori ya kutumikia haya. Tafuta dereva, tafuta kila kitu. Wewe hii kazi ndio tushakupa hii. What happened? Mimi nikaingia mbaroni, nikaingia kufanya kazi usiku mtana, natoka dukani saa 7 usiku mimi kufanya maandalizi ya lile duka mpaka likasimama. Tukafanya kazi usiku mtana, tufanya kazi biashara, tukaita makastama kutoka Hola, kutoka Garissa, kutoka Mission, watu wote tukawa tuwafuatilia kuanzisha hino biashara. Mwaka wa kwanza ikija natoa hesabu, nimepata hasara ya 30,000. Wakati huo 30,000 ni kama kusema 350,000, 500,000. That was in 1970. Tajiri anambia, sasa itakuwaje wewe, waendelea vipi? Namwambia, give me another year, I will change everything. Lakini kama ilikuwa na tabia ya kuvundika moyo, ingekuwa siwezi kuendeleza tena ile kazi. Mwaka wa pili ukija, Mambo yakabadilika. Mwaka wa tatu ikawa ni top wholesaler katika Malindi. Muulize mtu yoyote, when I was only 23 years. Takbir. Tabia ya kuvundika moyo, utajaribiwa. Ukiwa unayo hiyo tabia, wewe hiyo energy won't grow. Wewe utapaki pale pale 50 volts. Wataka kuwa daktari, wataka kuwa top businessman, energy yako lazima iraise, utoke pale mahali ulipo na utajaribiwa. Tushataja kumtaja Mungu sana. La pili, utajaribiwa katika lile wataka. Wataka kuwa daktari, it's not a joke. 7 years wewe wasoma, wamaliza hapo watu kwa another course sijui miaka 3. Una tabia ya kuvundika moyo, huwezi kufaulu. Kwa hivyo hino ndio session ya leo. Mimi nawaelezea vijana, wataka amrisha lolote litakuwa wewe, wataka kuwa mtu aina yoyote wewe utakuwa. Sitaki kuzungumza zaidi. Mimi nenda kwenye harusi, harusi yenyewe huyu mtoto huwa namtaja sana mimi. Ni kijana ambaye alikuja katika klasi zetu during 80s, ametoka standard 6 school. Wazazi wake wanamleta kwenye klasi zangu mimi, niko bondeni. Si kwanza jana hizi klasi. Ndugu yake anaambia mimi, huyu tumemtoa skuli, is a waste of money. Sababu nini? Anaambia bongo lake alishiki huyu. Nikakaa na yule mtoto, tukampa hizi principles zetu hizi. Huyu kijana akakaa pale kwangu miaka 5, standard 6, hafahamu chochote, kurasiti kuandika hajui. Leo huyu kijana hivi ndio harusi yake mimi, mtoto wake amuuza mtoto wake, amekuwa katika international company, yuko Madina, yeye he is the general manager in a foreign country, in an international company. Kijana ambaye ni kama wewe na yoyote mwingine, ametoka standard 6 school. Whether you think you can or think you can't, either way you are right. Utakapojiambia mimi hili sijui, utakapojiambia leo mimi is a do or die, uangalie we matokeo yatakavyokuwa. Utakapojivunda moyo, basi ujue kila kitu faili mbinguni warudishiwa mwenyewe, lile jambo we hulitaki. You are born a genius. Laqad khalaqna al-insana fi ahsani takwim, nimemuumba binadamu katika best performance, best macho, best kila kitu chake hakina kasoro. Lakini thumma radadnahu asfala safilini, kijana huyu atakula mongokaa, atakuwa asfala safilini. Ukipita ndiani mwaka mzima hajaoga. Lakini silo umbile alivyokupa Mwenyezi Mungu. Ametagua yule kuwa teja, ametagua kuwa ni mtu zaidi ya mnyama. Ulaika hum kalanami bal hum adallu. Amshinda hata mbuzi, amshinda hata mnyama yoyote, hali walivyo vijana. This is my message. Kwa hivyo waamua kijana, waweza kuiambia hii, tell anything, pale utakapotia nia tu, intention utakapoiweka, lile jambo mbinguni lishaandikwa, wewe walitaka tayari. Preparation zaanza kufanywa wewe uwe daktari, kufanywa wewe an engineer tayari. This minute mimi nikisema nataka kuwa mtu fulani, matayarisho mbinguni tayari, faili ishafunguliwa. Utaona wewe atakuja mtu Ibrahimu, ndo nitakupa mimi, ana klasi zake huyu, atakwambia ndo pitia kwangu mimi hapa.
Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya intention ulioiweka wewe. Watatokea watu kama Ibrahimu, kama Omi, kama watu wa utaona wanasongea kwako. Mwenyezi Mungu asema kwenye Qur'ani, asema wa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna fasanuyasiruhu lilyusra, mimi nitakusongeza kwenye wema, mimi nitakusongeza kwenye wema. Mwenyezi Mungu azungumza hivyo. Lakini wa amma man bakhila wastaghna wa kadhaba, ukayakataa wakanusha mambo ya Mwenyezi Mungu, fasanuyasiruhu lilyusra, nitakusongeza kwenye ubaya. Marungi matungu kabisa, lakini hutaki kuyawata wala husikii wewe kuyawata, kwa sababu untaka wewe mwenyewe yale, nitakusogeza huko huko utakako wewe. Kwa hivyo vijana, what intention umeweka, intention gani wewe katika maisha yako? Mimi ujana wangu nasema natia intention mimi nikioa nitakakaa kwangu nyumbani kwangu. Na naam, hakuna mambo ati ya kichawi au ya uwerevu, ni vile wewe utakavyo wewe, Mwenyezi Mungu atakusongeza kwa lile utakalo. Lakini utakapoizoresha akili yako, kila kitu wewe una tabu kufanya, voltage inakaa pale pale, it doesn't grow. Bwana Mtume ambiwa ile alipokuwa amepawa message, amepawa utuma, yeye kuwa atapawa utuma, ujumbe utakuwa uteremshwa kwake. Aliambiwa nini Bwana Mtume? Ya ayuhal muzammil qumil layla illa qalila nisfahu au inqus minhu qalila au zid alayhi warattil alqur'ana tartila. Kwa nini amka usiku wewe? Soma tahajudi, soma Qur'ani usiku, kwa sababu mimi nataka kupa kaula thaqila, a very difficult message, nataka wewe uideliver. Huwezi, voltage yako iko ndogo kama we huamki usiku ukaleta tahajudi ukasoma Qur'ani usiku, hutaweza, manake ndugu zako ndio watakapokuua wewe. Hilo ni ujumbe mgumu sana. Wewe wajaambia watu masanamu 360, waambia yavundwe yote, abaki Mungu mmoja, wala hatumuoni Mungu wako. It's a very very difficult message. Lazima to increase your voltage, wewe lazima amke usiku. Na mimi nawaambia vijana, ujaribu. Wewe uko katika mitihani, wewe uko katika jambo ambalo wewe walitaka, hebu amka usiku, angalie mabadiliko. Raka mbili tu, uangalie voltage yako itaanza kupanda pale kwenye sijida. Wewe ask for anything, wewe utaona kitu hicho utakipata, because of the energy ambayo uko nayo wewe. Ile energy, that is the spirit ambayo agiza chochote. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'ani. Kwa hivyo vijana, it's never too late. Hino ni nafasi ya peke yake. Uwe wewe, increase your voltage. Voltage zenu ziko ndogo bado. Swala zako wewe lingine kubwa wewe, you need a blessing from your parents. Wazazi wako wewe wawatukua vipi to increase your voltage? Dua ya mzazi akatakapokuombea wewe, basi ujue voltage yako itapanda. Nataka kuendelea lakini wakati hauruhusu. Nenda kwa huyu kijana na inshallah nitakamwambia mimi kama atakuwa na nafasi Ijumaa ijayo aje hapa mumuone huyu kijana. Leo ni mtu ana familia yake, na si mmoja, si mmoja, ni wengi hapa, wote wananizunguka mimi. Husni namuona kwa huyu, wengi wengi vijana. Heed this message. Usikubali mahali uko Mimi nilikuwa worse than you. Mimi nilikuwa klasi, mimi kila siku naambia ndani ya klasi, mimi kumwambia mwalimu nitaka kwenda chooni, mimi nashindwa. Sasa ilikuwa akili yangu iko kiwango gani? Lakini kupata mtu kama hivi ambavyo mimi nawapata nyinyi, akanipa, akanishika mkono, akanionyesha ndia. Lakini ningekuwa leo sifai nusu senti, kwa sababu akili yangu yanambia wewe hufai, akili yangu yanambia wewe zuzu. Lakini ahsani takwimi, umeumbwa na muumbo bora sana. Kwa hivyo vijana, hear this message, nenda ka practice hino, nenda ka practice hino, halafu jiambie jambo lolote wewe utakalo halitakoma kwenye hii screw peke yake. Kila kitu utakachokiambia, wa fi samai rizqukum wama tuadun, mbinguni kuna kila kitu, riziki yako na yale Mwenyezi Mungu aliyotuahidi atawapa, yote yako mbinguni. Go direct kwa Mwenyezi Mungu. You have that energy ambayo ukitumia positively utaiona energy ile itakusaidia wewe, na ukitumia negatively, mi siwezi, kwetu hakuna pesa. Juzi tulikuwa kuna mtoto hapa Ijumaa leo ilikuwa aweko hapa Abubakar, aletwa na Sheikh Omari kutoka Bakarani Kisauni. Imfika siku niwaambie words has power. Imfika siku aambiwa leo Jumanne, Alhamisi lazima upeleke 90,000. Aja kwangu anaambia, babu, sijaona, sioni mwangaza wowote mimi. Namwambia tia nia wewe, usivundike moyo, Alhamisi utapeleka pesa wewe. Subhanallah, ankuja hapa Ijumaa mpaka jioni pesa nipeleka skuli. Takbir! Alikuwa sema sijui nitafanya nini. It's so powerful what you are telling yourself, mimi siliwezi hili, hili halitakuwa, utaliona halitakuwa kweli, na ukisema litakuwa, definitely nguvu za Mungu ziko na wewe, utaona zitawezekana. Kwa hivyo mimi yangu mimi sitaendelea tena inshallah taala. Vijana, hii na message, na inshallah Mwenyezi Mungu atujalie venye kusikia haki na kuifuata.
Alhamdulillah, tumefika sio mwisho, lakini ndio mwanzo wa motivation zaidi. Kama tulivyosema hapo mwanzo, Ustadh Babu Ali ni motivator ama mentor 001. Tumeona hapa kuna kitunguu, maembe na mpaka screw hizi. Hizi ni motivation. Ustadh Babu Ali amejitolea, na ikiwa mtu atakakuwa motivated awe ni katika mambo ya agriculture. Hii ya screw hii ni mambo ya physics. Kama kuna watu wa high school hapa ambao watatuambia Newton's law of motion yasemaje, kwamba a body is at rest so long as it is at rest, na a body in motion so long as there is motion. Yani kitu kitakuwa kimetulia ikiwa kimetulia, kuna utulivu, lakini ikiwa in motion, ikiwa kuna harakati, hiyo kitu kitasongea. Kwa hivyo ni wewe uangalie hapa katika hii example ambayo Ustadh Babu Ali ametuonesha ni example katika physics. Ikiwa wewe wataka kuwa a body at rest ama wataka kuwa a body in motion, yani unao harakati, unless your Newton's law of motion endelea sema unless acted upon by an unbalanced external force, ndo kama hiyo ambayo sema Babu Ali, influence, marafiki zako, mugoka, hizo ndo itakuwa the force, unbalanced force ambayo ya act upon your motion. Wewe una voltage, unawazidi kujiongeza hiyo voltage. The moment upate unbalanced force, upate rafiki mbaya, upate influence mbaya, upate watu ambao kwamba wakuvunja morali, hauwezi na ukawasikiza, hiyo ndo unbalanced force ambayo itakutoa Katika njia iliyo sawa. Bila kutoelisha, tashukuru watu wote kwa kufungua hii class ya Mandhry Motivation tena. Inshallah Allah atazidi kuitilia taufik na sote Mwenyezi Mungu atatufungulia mambo yetu, atujalie min alladhina yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsana.
Tataka one sentence tu ya "Here we are", bas, to serve Allah. Here we are.
Here we are.
Ready to serve Allah. Ready to serve Allah. آمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.
ربنا انفعنا بما علمتنا. رب علمنا الذي ينفعنا. رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.